Jenny, watu wa Mungu, I love you so much. It's Zulekha again. Thank you for subscribing to my channel. Thank you very much for sharing the links with your friends, relatives and enemies. I do appreciate so much. Wase, leo mmesikia nikiwaambia aje ni ajeni wase wa Mungu. Today we're going to have a gospel artist who is going to tell us his story. Mr. Tman Betu, welcome.
Thanks, thanks.
Thank you very much for coming to our show. I appreciate so much.
Yes, thank you.
Welcome and feel at home.
Thanks.
Tell us, who are you and what do you do?
So, Tman Betu, gospel artist. Yes, that's it.
Gospel artist. Where do you come from?
Yes. I come from Bungoma.
Uh-huh.
Yes, that's my home county.
Oh, you, nice one. You sing gospel only.
Yes. Yes, I sing only gospel.
Who introduced you to this industry of music?
So I can't say that somebody introduced me, but I am just me.
Uh-huh.
I'm the one who introduced myself to the industry.
When did you realize you can sing?
So I realized that I can sing. Huko nyuma nyuma kitambo. So nilikuwa napenda kuimba imba. But sasa hii mambo na kuimba, kuja kurekodi nyimbo, nimekuja nikarekodi juzi. That's the year 2021 December. It's when I recorded 2 songs. Yes.
Which is the best song that you've ever recorded?
So I cannot say that I have my best song, because all of them are my songs and are best. So the fans are the one who usually tell me that, hey, hii song ndio inanitouch sana. Kwa sababu unaweza sema hii ndio best, unakutana na mwingine anakuambia hii si best, hii ndio best yangu, mimi napenda hii.
Lakini kuna ile yenye ushai compose ukasema, hey, now this one is the best one. Hii ndio yenye hizi lyrics zake yenyewe pia mimi imenibamba tu.
So ile yenye naweza sema hizo lyrics zake zilinibamba sana ni ile ya Mungu wa Mipango. Yes.
At what time do you compose your songs, ama unakaga tu hivi then you see a certain thing happening then unafikiria kutunga wimbo, or unafikiria usiku, ama zingine ni quotes from the Bible?
So hii nyimbo kuja tu juu ni gospel, sasa ujue Mungu ndiye anakuprovidea. Inakuja ka maono ama ndo ama unaota ama unaweza kuwa umekaa tu hivi na song yenyewe inakuja. So hata inaweza kuwa usiku, sasa itabidi uamke uandike. Inaweza kuwa time yoyote, itabidi kaa uko na simu ujirekodi. Yaani utapitia pitia baadaye ukiandika nini, ukifanya some editing, ndio baadaye ukiona iko fiti uingie studio. Yeah.
Unarekodianga video zako wapi?
Video na nimerekodi video moja na TYB Legacy Studio iko Bungoma. Yes.
You've done some quite collabo with some artists.
Yes, I've done some collabos 3. Yes.
Ya nani nani na nani?
Kuna ya Gate Benz inaitwa Usikate Tumaini. Kuna ya Mungu wa Mipango inaitwa tuliimba na Master Brian. Alafu kuna hii latest Umetushikilia tuliimba na TYB ambaye ni producer, so nilicollab yeye.
In future, do you plan to do a collabo with any other known artist, ama unataka tu kubaki hivyo peke yako, ama you do your own songs, ama uko na plan ya kufanya with those known artists?
Plans ziko mingi sana, so ujue inaenda kigrow pole pole. Huwezi sema unataka kuimba na wale wako juu sana na bado hujafikia level yao. So mimi pia naenda pole pole kufikia hiyo level. Ndio umeona kuna collab yangu ya TYB, Master Brian, Gate Benz. So with the time natumai hao wa juu pia nao utawafikia tu.
Ungetaka kufanya collabo na nani? Kwa hao wa juu sasa.
Kwa hao wa juu role model ni Guardian Angel. Yule ndio role model wangu sana, huwa nafuatilia yeye sana.
So ungetaka in future ufanye collabo na Guardian Angel.
Yeah. Yeye tu.
Nani huku sponsor, or do you sponsor? Kwa sababu I can see you are young, right?
Yes, I'm young.
Unajisponsor ama uko na sponsors wenye huku sponsor? At least if there is a sponsor umbig up aone, yenyewe kijana wangu ana appreciate what wanamsupport nayo.
Kusema hapo kwa sponsor sina. Ni mimi mwenyewe tu kujituma. Juu kazi ya Mungu pia lazima ujitume, huwezi anza kulalamika ati nipate mtu wa kunisponsor. Wenyewe watajitokeza tu. Kuna marafiki wangu tu wengi ndio unisupport kwa kuniguide, wanasema fanya hivi, fanya hivi.
Ni hivyo tu. Alafu mtu mwenye kuna anaitwa Duncan Barasa, yeye pia tunashirikiana na yeye sana. Huwa ananisupport. Huyo. Yes.
And do your parents support you ama wanasemanga, "Ah, huyu kijana juu anataka kuimba, wacha afanye kenye anataka," ama wako na issue?
Walikuwa na issue mwanzo mwanzo ikianza. So walikuwa hata wanakataa, wanasema wewe usifanye hii kitu. Maliza kwanza kusoma. Lakini with time ilifika mahali wakaona wakakubaliana nayo. Hata sasa wananisupport. Pesa wananipa, wanasema ongezea kwenye uko nayo uende urecord. At least naona love yao kwa sahi.
Apart from singing, what else do you do?
So apart from singing, I play also football.
Are you a student?
Yes, I'm a student.
Pursuing which course? Ama ni usanii tu? Afadhali pia vijana hapo nje wajue hadi kama uko na talent lazima papers.
Masomo muhimu, nafanya diploma in electrical and electronic engineering.
Fundi wa stima. So vijana wanafaa kujua hata kama uko na talent, si ati una focus into music pekee and those art that you know, lazima pia ukuwe na papers na uende shule, si ndio?
Education muhimu sana.
Nice one. What can you okay, my friends wako najua wanasemanga, "Hey, Betu, wewe ni kijana mdogo.
Yes.
Mbona ukafanya gospel?" Do they wao wanakukashifu, wanakwambia, "Hapana, wewe ni kijana mdogo, unafaa uchange and do the secular songs," ama wako sawa na wewe kufanya gospel?
Wako sawa na mimi juu hao ni mafans wangu, hasa lazima wasupport kitu nafanya. Hawezi kuja aanze kusema fanya yenye yeye anataka. Mimi nafanya chenye mimi nataka, ndio yeye akuja aniguide tu aniambie hapo umefanya sawa, hapo umekosea rekebisha, ni hivyo. Lakini sijakutana na mwenye ameniambia venture into other music. Ile wananisupport tu mafans, nawashukuru sana, wananisupport kwa gospel.
So hizi if you're given a chance to do a collabo with Diamond, Diamond anajulikana, si ndio? Ukiambiwa naye anafanya secular songs, if you're given a chance to perform with Diamond na wewe unafanya gospel, utaenda ama utakataa?
Hapo hivyo nitakataa.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nafanya gospel.
Lakini kumbuka yeye anajulikana. So it's a chance for you to be known too.
Sasa ujue kwa hii gospel hatuendani na kujulikana. Tunaendana tu na hiyo injili ifikie mtu. Hata si lazima ifikie wote. Ikifikia tu mtu mmoja shamaliza. Ni hivyo juu Mungu ako na purpose yake. So akikuletea song kumaanisha hiyo song anataka uimbe na ifikie mtu fulani. Haiwezi fikia watu wote.
Nice one. Tumeitika Brand, si ndio? Tumeitika Brand hufanya nini? Even though anajiita, by the way, he has a brand inaitwa Tumeitika Brand. Can you briefly explain to us what is Tumeitika Brand? Huwa inafanya nini?
So Tumeitika ni Tumeitika Music. Ukisearch kila mahali utapata Tumeitika Music. So it's a gospel group with the two artists. Ni TMAN Betu mimi alafu na Chachi J. Huyo ndio tunaimba na yeye, but tuliimba na yeye song nne za kwanza. Hizi mbili mi nika chip out, nikatafuta collab mbili. Then kuna single nataka kufanya next month. Alafu pia kuna video. So Tumeitika Music tu ni music, ni group ya kupiga gospel, kueneza injili ya Mungu.
As a young artist or an upcoming artist, do you face any challenge? Ama unakuwaga tu sawa?
Kuna mtu ako sawa kabisa tu. Kuna mambo mengi tunapitia. Challenges ziko kwa muziki. Ziko mingi. So
How do you cope with those challenges?
juu kaa challenges ziko kumaanisha kuna way ya kutokea hizo challenges. Hata Mungu alisema kwa Biblia, alisema akileta jaribio lazima anakupa njia ya kuhepea. So challenge ikija kumaanisha kuna way ya kutokea hiyo challenge. Kuna mingi, kuna kuenda studio, challenge kaa hiyo utafute pesa uende, si unaona hiyo ni challenge. Na bado unasoma. So inafaa nitafute pesa ya kuenda studio na pia nisome. Sasa hiyo ni challenge ambayo pia najaribu cope up with it. Though ni ngumu, nakutana na mtu soma kwanza. Ni ngumu but na try my best na balance huku na huku pole pole tu tukisonga.
For how many years have you been singing?
So hiyo tu ni miaka kaa 2 hivi 3.
For those 2 years, what can you say are your achievements?
Achievement ni kwamba nimekutana na watu wengi ambao sikuwahi jua nitakutana nao. Kwa sababu tunaenda mahali kuimba, unakutana na mtu anatoka Tanzania, anatoka Uganda, at least unakutana na watu unajuana nao wenye hukuwahi jua utajuana nao. Hiyo ni advantage moja ya hiyo music. Yes.
Do you only perform in studio, ile ngoma unaenda kwa studio unatoa, ama una perform in churches, ama pia unakuwaga na magigs?
Hatuna perform church. Juu gospel music huwezi enda kuperform mahali pengine, ni church tu. Hiyo church tu ndio platform yake.
What can you tell those youths who want to venture in music, na pia waambie ma viewers wa, ma subscribers wako, your supporters and all those fans wenye wao hukufuata, uko na nini ya kuambia and your advice to those youths wenye wanataka kuventure into music?
So advice to my fellow youths, yani hii music si rahisi, na hii music inafaa ukuwe tu patient nayo. Juu mi sija venture into music kupata pesa, ingekuwa nataka pesa ingekuwa niliacha, kwa sababu sijaipata pesa yoyote. So kumaanisha ningekuwa niliacha kitambo na nimeweka pesa mingi ni kuenda studio nini kurekodi video. So ningekuwa after money ningekuwa niliacha, si ndio? So ni ile ukikuja kwa music, we imba tu. Imba tu message yenye unataka kufikishia watu, we imba. Mungu mwenyewe ata provide.
So unasema you are not singing to get money, unaimbia tu Mungu.
Naimbia Mungu juu nimesema ningekuwa naimba ili nipate pesa, yaani ningekuwa nimeacha juu sijaipata pesa. Si unaona ningekuwa niliacha. Lakini siachi juu ni Mungu ndiye ananiongoza.
So huwezi sema ati oh, mziki inalipa ama nini?
Mi sahi siwezi sema muziki inalipa. Mi haijai nilipa. So ni ile tu tunaimba ile message ya yenye Mungu ametushukishia sisi ifikie kwa watu.
Can you plug your social media handle pages mahali watu wanaweza kupata and pia wa subscribe kwa channel yako to see what you're doing?
So kupata nyimbo za Tumeitika, just go to YouTube, search Tumeitika Music, utapata. Utapata very soon before tarehe 20 this month kuna video tuna drop hapo hivyo ya Umetushikilia featuring TYB. Alafu kuna pia audio ina come. So subscribe, share, like, do everything you can to support Tumeitika Music. Yes.
Thank you very much for coming and accepting to come and be interviewed by Zuli Zulekha. I'm so much humbled.
Humble too.
Thank you very much. Tunangoja hiyo ngoma unaenda kutoa tufike huko mbio mbio tuone kazi ya Betu, si ndio?
Yes, inakam.
Inakuja. Ni moto.
Moto kabisa.
Thank you, thank you very much. So people, mmesikia story ya Betu. Yeye anasema kama ni mziki ingekuwa inalipa, ye basi angekuwa ashatoka huko kwa sababu haizi sema ashaipata pesa in that kuimba yenye anaimba. So people, msubscribe kwa channel yake, muone wimbo zake, support upcoming artist na pia ata appreciate so much. Follow me on Instagram at Zuli Zulekha, on Facebook, on Twitter at Zuli Zulekha. Subscribe to my channel at Zuli Zulekha, na pia my photographer amesema hi na amewasalimia sana at Praise Kenya. Pia mfollow at Instagram, Facebook at Praise Kenya na atashukuru tena sana. People, till we meet next time. Bye bye.
Betu, God's vessel till death. Unayopitia hata yawe mengi sana, yawe ni marefu hata yawe ni mapana, kwake usitoke mwamini mkombozi, shida mbalimbali zije we ni kiongozi. Unayopitia hata yawe mengi sana, yawe ni marefu hata yawe ni mapana, kwake usitoke we mwamini huyu Bwana, shida mbalimbali zije ye ni kiongozi.
Say what you wanna say to me